Keni mpaka sasa hajarudi. Hivi kwa nini lakini? Hebu ngoja nipige tena simu yake nione. Halo? Nimeona bora nikate tu hiyo simu, maana kila nikipiga napokea huyo mwanamke. Acha nimpigie baba simu.
Halo,
Baba, Kennedy simu yake anapokea mwanamke.
sasa ndo ulie?
Sasa yeye sijui atakaenda wapi. Kila nikipiga anapokea tu mwanamke.
Usijali, akija tu muulize alikuwa wapi. Sawa binti yangu?
Sawa.
Sawa.
Ni Ashura? Eh. Mbona sasa mmemwambia aniulize nilikuwa wapi wakati niko na wewe hapa? Embu acha uongo. Mimi na wewe tumeonana lini? We mzee, mimi sijaonana na wewe takribani mwezi mmoja na siku mbili.
Mzee, acha utani basi. Hebu unipatie simu yako nimpigie Ashura.
Fadhila, hebu nipatie simu yangu haraka.
Oh, samahani sana. Da, nimeisahau bahati mbaya. Ila kazi ikiisha nitaenda kukupatia simu yako.
Najua yote hii ni mzee Muhammad atakuwa amekataza nisipate simu yangu.
Basi Keni alimwangalia mzee Muhammad akijua kabisa kwamba Muhammad ndio aliyewaambia wafanyakazi wake wasimpatie simu yake mpaka pale kazi itakapokuwa imekwisha. Wakati huo mzee Muhammad aliendelea kupiga miruzi huku akiongoza njia akiongea peke yake. Akawa anasema, yaani leo jua litawahi kutoka mapema sana. Ilifika majira ya saa 4 asubuhi. Ashura akiwa kazini aliona ameshindwa kabisa kuendelea kukaa kazini. Basi akatoka akaenda kwa mkuu wake, akaenda kuomba ruhusa kwa kusingizia kwamba anajisikia vibaya na alihitaji kwenda nyumbani. Basi aliongea hivyo na mkuu wake akamruhusu. Alivyoruhusiwa, moja kwa moja aliongoza kurudi nyumbani. Aliingia nyumbani na akapakuta kama vile alivyopaacha. Aliziandika namba za Keni kwenye simu yake kwa mara nyingine ili azipige, kwani alikuwa ameshazifuta katika simu yake. Aliendelea kupiga simu lakini simu haikupatikana. Basi akakaa akiwa amekosa tumaini kabisa.
Ah, sijisikii vizuri kwa kweli. Mimi acha nikaombe ruhusa niende nyumbani bwana. Da.
Karibu. Aha, kumbe ni wewe mtoto mzuri.
Samahani bosi, mimi najisikia vibaya. Naomba ruhusa niende nikapumzike nyumbani.
Aha, nenda tu nyumbani. Sipendi upate shida. Wewe ni mtoto mzuri. Nenda kapumzike.
Asante bosi. Yaani Keni huyu, hiki alichonifanyia kwa kweli, sawa tu. Keni bado hajarudi. Sijui atakuwa ameenda wapi. Lakini mbona kila nikipiga simu yake saizi ndo haipatikani kweli? Sawa Keni, mimi si nimekuwa msumbufu hadi unaamua kuzima simu. Sawa tu.
Basi Ashura alijiegemeza kwenye mlango, akakaa chini kabisa, akaendelea kulia kama kawaida yake. Alilia pale hadi akapitiwa na usingizi hapo hapo mlangoni. Baada ya masaa 3 kupita, Keni alikuja na akamkuta Ashura amelala pale mlangoni. Basi Keni akajisemea, ehe, nitakoma leo. Basi akasogea, akainama, akamwangalia Ashura, akagundua kuwa bado yuko usingizini. Akatabasamu, Akafungua mlango kaona umefungwa. Basi akainama akachukua pochi ya Ashura ambayo ilikuwa pale chini, akafungua ili aweze kuchukua funguo. Akaangalia akaona, huyu amefunga na mavyumba yote nini? Mbona mafunguo mengi hivi? Basi akachukua funguo akafungua mlango, akaivuta na grill ili asimstue usingizini. Akafanikiwa kufungua mlango. Alimrejea Ashura na kumchukua akambeba, akaingia naye ndani. Akaenda naye moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa chumbani. Aliposukuma akagundua kwamba umefungwa. Ikabidi amrudishe Ashura pale sebleni, akamlaza kwenye kochi ili aende akafungua mlango. Basi alimweka Ashura kwenye kochi na kisha akapanda ngazi, akachukua funguo akaenda nazo kule juu kwenda kufungua vyumba vyote. Akaanza kufungua vyumba vyote mpaka store. Alipomalizia chumba cha mwisho, yani store, akarudi tena kushuka chini ili aje kumwangalia Ashura amchukue. Basi wakati huo anafungua vyumba kule, Ashura akaamka, akafungua macho taratibu. Kwa hivyo yeye Keni alipokuwa anashuka kuja chini sebuleni, Ashura alikuwa akitazama tu, amekaa kwenye kochi akiwa anamsubiria Keni kwa hamu, huku akiwa ameuvuta mdomo wake, yani amekasirika.
Aha, umeamka. Nimekusumbua eh? Ah, unaweza kutembea mwenyewe au nikubebe nikupeleke kitandani chumbani ukapumzike kidogo. Samahani Ashura, jana nilipigiwa simu nahitajika ofisini. Nilipofika kule nikapewa kazi ambayo ilinibidi nisafiri na niache simu ofisini ili nikirudi ndio niichukue, na ilikuwa ni ghafla sana na haraka mno kiasi kwamba nilishindwa hata kukutumia meseji. Jamani mpenzi wangu.
Ulishindwa hata kunipigia simu ya barabarani?
Ashu, kule ni porini, hakukuwa na kitu chochote cha mawasiliano mdogo wangu. Mimi sipendi kukutesa, hata wewe unalifahamu hilo.
Kila siku tu unatesa tu wenzako.
Samahani mdogo wangu, sitarudia tena na kuapia. I want you to take care of him in any cost because he is so valuable to me. Wewe ndio uwekee umakini kwa huyu mtu kwa gharama yoyote ile, kwa sababu ana thamani sana kwangu. Kenny, Kenny, nina surprise kwa ajili yako. Na hatimaye nimempata baba yako. Nadhani unapaswa ukumbuke burudani na furaha aliyokuwa anakupa baba yako zamani wakati ukiwa mdogo.
Katikati ya usiku wa manane, simu ya Keni iliita na akamtoa Ashura mwilini mwake na kisha akaifuata simu ilipo mezani. Akaichukua akaipokea akiwa amekalia sofa. Lakini namba ile ilikuwa ngeni, hivyo hakujua ni nani anayempigia usiku ule. Hata hivyo aliamua kuipokea. Kennedy.
Hello?
Kennedy, Fadhila hapa anaongea.
Namba zangu nani kakupa?
Umesahau kwamba simu yako nilikuwa nayo mimi? Hata hivyo nipo hapa nje ya kwako, ya nyumbani kwako. Niko hapa na kusubiri. Kuna kazi ambayo tumepewa, tunatakiwa tukaifanye usiku huu. Fanya haraka uje.
Sitaki. Hey, Ashu.
Ni nani?
Ni mfanyakazi mwenzangu tu. Ameniambia kwamba kuna kazi ya kufanya usiku huu, ila nimemjibu kwamba sitaki, kwa hivyo siendi mahali, nitakuwepo tu hapa hapa. Nini?
Nipatie simu yako.
Nimeizima. Hii hapa.
Haya, simu yako imeanza kuita tena. Ipokee wewe mwenyewe. Na nimeweka loudspeaker wote tusikie.
Halo.
Umeshapoteza dakika zangu 2 sasa. Tambua kwamba sina muda wa kukusubiri wewe tu. Hebu fanya haraka twende. Na pia utambue kwamba wateja hawatusubiri.
Twende ukalale, hebu wasikuzoee, na kesho unaacha kazi. Nimeizima na simu yenyewe, twende. Hili game la kipuuzi mimi siliwezi bwana. Usiku huu watu wamelala, sisi tunafanya maigizo tu. Skripti gani za usiku usiku? Hebu ngoja nijaribu kumpigia tena Keni simu. Haya sasa, simu yenyewe haipatikani. Sasa nigonge, nipige honi au niondoke zangu?
Ashura,
Abe,
kesho tutakwenda tena hospitali, sawa?
kufanya nini tena?
Kutoa iko kitu ulichowekewa ili tupate mtoto.
Keni, najua unaumia sana kwa hili swala la mimi kushindwa kupata mtoto.
Ni nani amekwambia huwezi kupata mtoto? Ina maana wewe unamwamini yule Isa na yule dokta wake yule asiye na akili yule? Yule niliyempiga humu ndani siku ile.
Kwanza ulimpeleka wapi?
Nilipomtoa.
Ulimtoa wapi?
Nimesema kesho asubuhi hospitali, sawa?
Sawa. Halafu jana niliandika barua ya kuacha kazi, nikaiweka mezani. Niliogopa kuipeleka kwa bosi.
Ni sawa, usijali. Mi nitaenda kuzungumza nao.
Haya, na mshahara wangu unanilipa lini?
Hivi uko serious nikulipe mshahara?
He, unavyosema niko serious unamaanisha nini?
Okay, nikulipe kiasi gani?
400,000.
Hoho, 400,000 unafanya kitu gani kizito humu ndani? Nikikuhurumia sana na kupa 200,000. Sawa?
Sitaki 400,000.
400,000 ya nini jamani? Na nitakuwa naacha pesa ya matumizi ya chakula humu ndani. Na kila kitu kiko ndani kweli. Na matumizi mengine madogo madogo ya kwako humu ndani natoa. Bado tena 400,000 jamani?
Aha, ndo hivyo.
Si ndio? Sasa nikikuachia 10,000 kila siku na kila kitu kiko ndani, labda kama unataka kupikia nazi ndo labda uende ukanunue nazi. Lakini chenchi, kwani ushawahi kurudisha chenchi? Si unakuwa unabaki nayo mwenyewe jamani? Na bado mshahara wako 200,000 nitakuwa nakupa kila mwezi, bado haitoshi jamani?
Mwanaume gani unaulizaga chenchi na wewe?
Basi na wewe usiniambie masuala ya 400,000 hapa, nakupa 200,000 sawa?
Haya.
Mwezi mzima ulipita na huku Kennedy akiendelea kukusanya ushahidi wa kutosha na huku akiendelea kushirikiana na baba yake na Ashura katika kufanya biashara yao ambayo haifai kabisa. Basi naomba tuishie hapa kwa leo, na nakushukuru sana kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakaporusha video zetu nyingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.